Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Saif Juma Misigaro, ni katibu mkuu wa taasisi ya FLOM Youth Association, lakini pia ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. FLOM Youth Association ni taasisi ambayo inajikita katika kuwasaidia vijana katika njia ya ujasiriamali, katika kuwapatia maarifa mbalimbali ya kujitambua ili waweze kujiinua wao wenyewe, lakini pia waweze kupata maendeleo katika jamii kama vijana. Siku ya leo taasisi ya FLOM Youth Association ikishirikiana na serikali ya wanafunzi wa Dar es Salaam DARUSO tumeungana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kusherehekea siku ya Muungano, Union Day.
Jina naitwa Steven Salum Xavier, ni mwanachuo wa shahada ya tatu chuo cha ustawi wa jamii, Institute of Social Work. Siku ya leo tumekuja kushiriki kutoa damu kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi DARUSO ambayo iko chini ya bunge la DARUSO chini ya spika, ambao walikuja na mpango mkakati, lakini pia kwa kuungana na FLOM Youth Association kwa niaba ya kuja kuleta utaratibu wa uchangiaji damu ndani ya chuo hiki. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja kushiriki kutoaji damu, lakini pia kuendelea kuhamasisha watu ambao wako karibu na viunga hivi vya chuo vya UDSM kwa niaba ya kujitolea damu. Lakini tunaamini ya kwamba kuwa mpango wa damu salama unahamasisha ya kwamba kila mwaka watu waendelee kujitolea damu kwa sababu wanaendelea kuokoa vifo vya mama na mtoto, lakini pia kwa watu wote ambao wana ajali. Tunaamini ya kwamba kuwa mpango wa damu salama umekuja mwaka 2014 kwa kuingia mkataba na Wizara ya Afya, na mpaka saa hizi Wizara ya Afya ambayo inaongozwa na Mama Ummy Mwalimu, ambayo anaendelea kusisitiza ya kwamba tuendelee kuchangia damu. Na huu mpango umeendelea kuratibiwa na PLF. Hili ni shirika kutoka Marekani ambalo linadhibiti ukimwi, yani HIV. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kuwa huu mpango ni endelevu na huu mpango unaendelea kufanikishwa katika nchi ya Tanzania ambayo inaongozwa chini ya jemedali mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama Kizimkazi. Tunaamini ya kwamba kuwa wanafunzi sasa tunajitokeza kwa hali ya juu kwa niaba ya kuchangia damu. Tunaamini ya kwamba kuwa mama yetu anaendelea kuwajali wanafunzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hasa wa chuo kikuu kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Tunaamini ya kwamba tumeendelea kuongezewa hata masuala ya boom. Tunaangalia tumetoka 8,500 mpaka 10,000. Ni kuwa serikali inaendelea kufanya kazi na hatuwezi tukamwangusha mama yetu. Tunaendelea kutuma ripoti ya kwamba kuwa mama yetu tuko pamoja na wewe na tunakupenda sana, ya kwamba tunaenda kujitolea damu kwa niaba ya kuokoa maisha ya mama na mtoto, lakini wale wote ambao wamepata ajali. Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Rupenza, natokea hospitali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupandisha hadhi, maanake tulikuwa kituo cha afya, sasa hivi tumekuja kuwa hospitali. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunakupongeza na tunakushukuru. Lakini kitu kikubwa kama unavyojua kwenye ngazi za hospitali ni kuna huduma nyingi sana zinaendelea, zikiwa kama upasuaji na vitu vinginevyo vikubwa kama vinavyohitajika katika ngazi ya hospitali. Kwa hiyo kitu kikubwa tunafanya huduma nyingi za upasuaji na zinginezo. Kwa hiyo kama huduma za upasuaji mara nyingi huwa lazima tuwe tuna damu, kwa sababu unaweza ukafanya upasuaji mgonjwa akaishiwa damu, kakosa damu ya kumpa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa wanafunzi na watu wengine watakaojitokeza kuja kutoa damu, tunawakaribisha.
Asante. Kwanza nashukuru kwa fursa hii ya kuweza kuongea. Kwa majina ninaitwa Evelyn Dieli, nimetokea Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama, ni afisa mhamasishaji kanda ya Mashariki.
Hongereni kwa kazi nzuri sana mnayoifanya kuokoa maisha wa Tanzania.
Asante sana, tunashukuru. Ndio.
Naona mna vifaa vipya kabisa, wakati sisi tunachangia hakukuwa na vifaa kama hivi. Au hivi mmevileta huku kwa kuwa huku kuna wasomi?
Hapana, kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya. Tunamshukuru sana kwa vifaa vizuri sana ambavyo vipo. Tunaenda kidigitali kwa sasa hivi. Tuna mizani ambazo hatutumii spring balance, tuna mizani ambazo zinaitingisha damu yenyewe. Baadaye itakapokuwa imejaa inafunga yenyewe, inabana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumepata vifaa vizuri sana. Pia kuna mashine nzuri tumepata kwa ajili ya kutengeneza mazao ya damu. Tunashukuru sana kwa hizi jitihada. Huduma ya damu ipo kidigitali zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wasiogope, waendelee kujitolea kuchangia damu, kwa sababu serikali pia imewekeza kwenye nguvu kazi. Kuna watumishi wazuri ambao ni professionals kabisa, wakimtoa damu, mtoa damu hawamchomi mara mbili. Kwa kweli tunaipongeza serikali iendelee kuongeza nguvu katika afya, kwa sababu afya ni kila kitu. Changia damu, okoa maisha.
Kwa majina mimi naitwa Haji Bachilula Nasri, ni mchangiaji wa damu salama na napenda kuchangia kwa sababu inawasaidia damu watu wengi ninawafahamu na nisiowafahamu. Kwa hiyo ni wajibu wangu kama Mtanzania kuchangia damu popote pale nitakapokuwa. Pia nahamasisha na watu wengine ambao wanaweza kuwa na uoga au kupewa maneno ambayo yanawapelekea wasitamani kuchangia damu kwamba ni kitu cha kawaida sana. Endapo ukishajua kwamba damu yako ni salama, basi kuchangia ni kitu cha kawaida sana na hakiathiri afya yako. Kwa hiyo natoa wito kwa ambao wanauoga wajitokeze kuchangia damu kwa ajili ya manufaa ya Tanzania.
Asante sana kwa uzalendo wako, tunakupongeza kama kijana kwa kuthubutu kwa kuwahudumia wahitaji. Hakika umeleta tabasamu kwa wahitaji. Hongera sana.
Shukrani. Asante pia.
Kwa majina naitwa Margaret Chacha Warioba, ni afisa muuguzi katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunafurahi sana kupata hii huduma, na pia kwa asilimia kubwa naona wanaojitokeza ni vijana kama malengo yalivyotarajiwa, na wamejitokeza kwa wingi. Tunashukuru na huduma tunaifurahia kwa pamoja, kwa sababu itatuwezesha pia, kwa kuwa sisi kituo chetu ni kimepanda hadhi hivi karibuni, na pia tumeanza huduma ya damu kituoni kwetu. Kwa hiyo kwa uchangiaji huu wa damu nafikiri utatuwezesha pia kupata mahitaji yetu ya damu pia, ambayo itakuwa kwenye mahitaji makubwa kwa huduma tulizoanza ya wodi ya wazazi na huduma za upasuaji.
Kwa hivyo tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunasaidia, tunatoa mchango kwa wengine, na ndio maana leo tumeona umuhimu mkubwa wa kuja kufanikisha zoezi hili la uchangiaji wa damu. Nipende kuwapongeza sana waliofika siku hii ya leo. Lakini pia napenda nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia pia Wizara ya Afya. Nadhani ni mlifaa kaka yangu Matulanya alishakwisha sema hapa kwamba sisi katika nchi yetu hatuna viwanda vya damu, hatuna mashamba ya damu, lakini tuna utajiri wa watu ambao watu hawa sisi watambua kabisa kwamba wao wanaweza wakawa mchango mkubwa kwenye kuhakikisha kwenye swala la afya tunaweza kuchangia hasa katika upatikanaji wa damu, damu iliyo salama, ili kuweza kuhakikisha wengine wana sustain. Kwa hivyo nipongeze kabisa harakati pia za rais wetu kwa kila hatua. Basi ni shukuru sana, niwashukuru pia wote waliofika hapa, lakini wale ambao hawajawiwa kufika, nadhani asubuhi ilikuwa kuna changamoto ya mvua. Kwa hiyo tutumie muda huu kidogo, mvua imekata, tuje bado, kwa sababu bado wahudumu hapa, watu wa huduma wapo. Kwa hiyo tufike eneo hili kuweza kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele kuchangia maisha wengine na kuweka akiba yetu ya kesho, kwa sababu ukichangia damu ninavyotambua na unajiwekea pia hata kesho, na wewe pia huwezi nishakwisha sema kwamba huwezi kujua kesho yako. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nishukuru sana.
Kakangu CAG, nashukuru sana kwa nafasi hii kwa kutoa pongezi na shukrani pia kwa waliofika. Shukrani.
Asante. Kwa majina naitwa Derrick Kiremi, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia hapa nipo kama kiongozi kwenye idara ya marketing ya FLOM Youth Association ambayo ndio imeweza kuandaa ili kongamano kwa kushirikiana na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hospitali ya Chuo Kikuu pia. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kufanikisha hilo tukio. Ndugu zetu wa Damu Salama kuweza kulipokea vizuri. Ni tukio zuri ambalo linalenga kuisupport serikali inaongozwa na Mama Samia katika harakati za kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa ni sehemu salama kwa wananchi wake hasa kiafya. Kwa hiyo serikali imefanya mengi, imejenga mahospitali, imeongeza mashine kwa ajili ya matibabu, lakini swala zima la damu, tunajua damu hauna sehemu utaitengeneza. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wananchi kuweza kukumbuka hayo mambo na kuweza kuyafanya. Kwa hiyo FLOM Youth Association imeona ni vyema kurudisha kwenye jamii kwa njia hii, huku tukisupport serikali kuweza kuchangia damu ili kuweza kurahisisha mazingira ya sekta ya afya iendelee kufanya vizuri chini ya Ummy Mwalimu. Kwa hiyo asante, tunashukuru. Inakuwa pia ni wito kwa wananchi wengine waendelee kujitokeza au waendelee kusapoti mambo kama haya ili tuweze kusaidia jamii yetu. Asante sana.